Hayo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa nusu saa nzima ili kupata taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwanza ni vidokezo vya habari zetu za leo. Mahakama ya juu nchini Kenya imeamuru IEBC kuruhusu masanduku ya kupigia kura kutoka vituo 15 ili yafunguliwe, kukaguliwa, kuchunguzwa na kuhesabiwa upya. Shehena ya kwanza ya nafaka iliyobeba tani 23,000 za ngano kutoka Ukraine kwenda Africa imetia nanga huko Djibouti. Naam, tunaanza taarifa zetu na nchini Kenya ambapo mahakama ya juu imeamuru Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuruhusu masanduku ya kupiga kura kutoka vituo 15 ili yafunguliwe, kukaguliwa, kuchunguzwa na kuhesabiwa upya. Kwa mujibu wa maagizo ya mahakama, zoezi hilo linafaa kukamilika kufikia Alhamisi. Maagizo ya mahakama yamejiri wakati ambapo kesi dhidi ya ushindi wa Rais Mteule William Ruto inaanza rasmi katika mahakama ya juu. Hubbah Abdi anafuatilia kesi hii na hapa anatuarifu kutoka Nairobi.
Mahakama ya Upeo imebuni masuala 9 yatakayotumika kubainisha matokeo ya kesi za uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kupinga ushindi uliokabidhiwa kwa naibu rais William Ruto.
Will be tabled before this court for consideration.
Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye ni mwenyekiti wa benchi ya majaji 7, aliorodhesha masuala hayo yakiwemo iwapo teknolojia iliyotumiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa uendeshaji wa Agosti 9 mwaka huu ilifikia viwango vya uadilifu, uthibitisho, usalama na uwazi ili kuhakikisha matokeo sahihi na yanayoweza kuthibitishwa. Na je, kulikuwa na tofauti kati ya fomu ya 34A kama zilizopakiwa kwenye tovuti ya umma ya IEBC, na iwapo IEBC ilitekeleza uthibitishaji, kujumlisha na kutangaza matokeo kulingana na vipengele vya 138(3) cha na 138(10) vya katiba na mengine. Kwa mujibu wa wakili Edward Mureu, kikao cha leo ilikuwa ni kutathmini masuala yatakayoibuka kwenye kesi zilizowasilishwa katika kupinga kutangazwa kwa William Ruto kuwa rais mteule.
Yetu kama IEBC is a corporate body, na kama ni corporate body haitakikani kuwa commission ndio wanafile kesi, lakini koti ikasema kwa sababu vile mambo yalikuwa, kulikuwa na vurugu na kuna commissioner wengine wanasema wanashika mkono uamuzi wa koti, wengine wanasema uamuzi wa Chebukati, wengine wanasema hawakubali. Wamesema hakuna haja ya kuzuia ushahidi. Kwa hivyo waacha wao wakuje kotini ili koti iwe na nafasi ya kuangalia hiyo ushahidi yote iweze kufanya maamuzi kamili.
Masharti mengine yaliyotolewa kwa waombaji walioorodheshwa na mahakama ni pamoja na nakala zilizoidhinishwa za fomu ya 32A na 32C, kitabu cha pili zilizotumiwa katika uchaguzi uliopingwa katika vituo vinavyozozaniwa, nakala zilizoidhinishwa za majaribio ya kupenya yaliyofanywa kwenye mfumo wa teknolojia ya uchaguzi wa IEBC kabla na wakati wa mwaka huu.
Hizo petition 7 ambazo zimebaki zimejumuishwa pamoja kwa petition moja, na koti imetuandikia zile mambo ingependa kutatua. Imetupatia karibu mambo 10 hivi ya kutatua. So na kati yao nimeona mambo 4 ni ile inashikana na petition yangu. So petition yangu, jambo la kwanza ilikuwa swali la teknolojia. Kama hiyo teknolojia ambayo ilitumika iliweza kufikia kile kiwango ambacho kinatakikana.
Kesi ya kusikilizwa kwa maombi ya urais inatarajiwa kufanyika Jumatano kufuatia kongamano la leo ambalo liliweka kanuni za msingi za maombi hayo, ikiwa ni pamoja na muda uliotengwa kila upande, mawakili wanaowakilisha walalamishi na waliojibu maombi hayo, pamoja na kujumuishwa kwa makamishna wote wa IEBC katika ombi hilo.
Kila wakili atakuwa na nafasi ama kila pande itakuwa na nafasi ya kuelezea ile kesi yao, na pia tutakuwa tunaelewa ni siku ngapi tutagojea uamuzi huu ufanywe.
Kibarua kigumu kinawasubiri majaji hao, kwani wanatarajiwa kusikiliza kesi hiyo kuanzia kesho Jumatano na kutoa uamuzi wao Jumatatu ijayo kuhusu iwapo wanakubaliana na tangazo la tume ya IEBC kuwa William Ruto alichaguliwa rais kwa njia halali ama kuagiza marudio ya uchaguzi huo.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Wakati huo majimbo ya Mombasa na Kakamega nchini Kenya yamepata magavana wapya baada ya kukamilika kwa uchaguzi mdogo uliofanyika hapo jana. Ripota yetu wa Mombasa, Amina Chombo, anatueleza zaidi.
Abdulswamad Sherif Nasir 119,083.
Abdulswamad Sharif Nasir ndiyo gavana wa pili wa jimbo la Mombasa, Kenya. Abdulswamad amewashinda wapinzani wake sita, akiwemo aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar Hassan katika kinyang'anyiro hicho kilichovutia mirengo miwili mikuu ya kisiasa Kenya. Tume ya IEBC imemtangaza Abdulswamad kushinda nafasi hiyo kwa kura 119,000 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Hassan Omar Hassan aliyepata kura 98,000.
Kulikuwa na makosa turekebishe, pali kulikuwa kuna mazuri tuendeleze.
Gavana anayeingia anakabiliwa na jukumu kubwa la kushughulikia masuala kadhaa muhimu ikiwemo kutapakaa kwa taka, utoaji wa maji safi na kushughulikia miundombinu ikiwemo ile ya kuondosha maji taka mjini. Aidha, jimbo hilo lenye umaarufu limekabiliwa na changamoto za mishahara ya wafanyakazi. Mara kwa mara wafanyakazi wa jimbo hilo wamelalamikia kuchelewa kwa mishahara yao kwa hadi miezi mitatu na pia bima ya afya kwa wafanyikazi. Gavana anayeingia anakabiliwa na mzigo wa deni la zaidi ya dola milioni 40, hili likiwa deni kubwa ikilinganishwa na majimbo yote 47. Katibu wa wafanyakazi wa serikali wa jimbo hilo Mwinyi Haji Kibwana amesema deni hilo linawapunja wafanyikazi kutoa huduma bora.
Iwapo deni la kaunti limekuwa ni kubwa, pengine iwe ndio mchango ambao inatusababishia sisi kukosa pesa zetu ama mishahara yetu ya mwezi, basi itakuwa ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Kuna makato yale ambayo kwamba yanafaa yapelekwe katika kitengo husika, kama mfano statutory reduction, banks loan, mambo ya retirees. Ikiwa hazitopelekwa masako, itabidi madeni kama yale yanambandikiza mfanyikazi na inakuwa ni uzito kwa mfanyikazi. Kwa hivyo inakuwa pia morali wa kikazi kwa mfanyikazi kama yule inashuka.
Wakati wa sherehe za kupokea cheti cha ushindi, kesi dhidi ya IEBC katika Supreme Court pia ilijadiliwa.
Kwa sababu leo Supreme Court wameanza kazi. We believe ushindi utakuwa wa ODM Azimio na Raila Amolo Odinga atapewa victory na kiti yake.
Ni mwisho wa uchaguzi na mwanzo wa safari ya miaka 5 kwa gavana mteule wa jimbo hili la Mombasa. Safari yake hii inaanza ikiwa kaunti hii inakabiliwa na changamoto si haba, wananchi hawa wakiwa na matumaini ya kupata mabadiliko kutoka kwa gavana mteule ambaye amemrithi rafiki yake wa karibu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Tukitoka katika siasa za Kenya tuelekee huko Ukraine ambako shehena ya kwanza ya nafaka kutoka Ukraine hadi Africa imetia nanga huko Djibouti. Meli ya MV Brave Commander iliyobeba tani 23,000 ya ngano kutoka Ukraine inaelekea nchi jirani ya Ethiopia yenye haja kubwa sana ya msaada wa chakula. Imechukua wiki mbili kwenda huko kutoka kusini mwa Ukraine. Ngano hii ni kwa ajili ya kuwalisha watu milioni 1.5 huko Ethiopia kwa mwezi mmoja, lakini hautoshi kwa nchi inayokabiliwa na changamoto kadhaa za kibinadamu. Ukraine na Russia zimefikia makubaliano na Uturuki na Umoja wa Mataifa mwezi uliopita kufungua njia kuruhusu upelekaji wa chakula. Ethiopia pamoja na nchi nyingine katika eneo inakabiliwa na ukame wa muda mrefu. Pamoja na kuendelea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kaskazini mwa mkoa wa Tigray ambavyo vimesababisha watu milioni 20 kuwa na uhitaji wa msaada wa chakula. Na wakati huo huo, mawaziri wa Umoja wa Ulaya leo wamejadiliana juu ya namna ya kuongeza uzalishaji wa silaha na kuongeza mafunzo ya kijeshi kwa wanajeshi wa Ukraine. Katika mazungumzo kwenye mji wa Czech huko Prague, mawaziri wa ulinzi wamejadili njia gani bora za kukusanya nyenzo za rasilimali za kijeshi pamoja na ununuzi wa risasi nyingi na silaha kama vile mifumo ya ulinzi wa anga. Pia wamejadili kuhusu uwezekano wa jukumu la Umoja wa Ulaya katika kutoa mafunzo kwa waajiriwa wapya wa Ukraine katika ardhi ya Ulaya. Vilevile, mawaziri wa mambo ya nje walijadili kama waongeze masharti ya visa kwa Warussia katika juhudi za kutoa shinikizo kwa Rais Vladimir Putin wakati vita alivyovianzisha vimefikia miezi 6 vikisababisha gharama kubwa za kiuchumi Ulaya na duniani kwa ujumla.
Na nchini Tanzania, wakati kilio cha bei za mbolea kuwa juu kikiendelea, huku serikali ikitangaza kutoa ruzuku kuanzia mwezi ujao, wadau wa kilimo nchini humo wanahimiza mikakati ya uzalishaji wa ndani wa pembejeo hizo ikizingatia upatikanaji wa uhakika wa malighafi ya mbolea. Idi Uwesu ana taarifa kamili.
Katika maduka mengi hapa Dar es Salaam, mbolea inauzwa kati ya shilingi 110,000 hadi 150,000 kwa mfuko wa kilo 50, na ni kulingana na aina ya mbolea. Anosisie Kangele ni muuzaji wa mbolea.
Tuna miche ya papai, nyanya. Japo bado mbolea tukienda kwa masupplier kuna bei mbili, kuna bei ya ruzuku na bei ya kawaida. Bei ya kawaida bado inaendelea kuuzwa, ipo, na bei ya ruzuku bado hatujapata stock. Si bado tunauza mbolea ile ya bei ya zamani. Tuna hapa tuna mbolea, tuna dapu, tuna kan, tuna urea, pia tuna NPK.
Wakati hali ya bei za mbolea ikiwa bado kilio kwa wakulima hapa nchini, serikali kupitia kwa waziri wa kilimo Hussein Bashe imetangaza kuanza kuuza mbolea kwa bei ya ruzuku kuanzia mwezi ujao wa Septemba. Wadau katika kilimo wanaeleza kuwa pembejeo hii muhimu katika kilimo ina nafasi kubwa, hivyo ni vyema sasa kuweka mikakati kama taifa ya namna bora ya kukabiliana na uhaba wa mbolea ambao unasababisha kupaa kwa bei.
Tungekuwa hatutegemei mbolea kutoka nchi za nje, tunazalisha mbolea hapa, maanake swala la vita ya Ukraine na COVID isingekuwa tatizo la mbolea hapa, si ndio? Swala lingine la muda mrefu huwa tunaongelea upatikana sera bora. Kwa hiyo lazima kuwepo na mipango ambayo inaweza tunasema ika forecast, ikaangalia mbele, ikaona hivi vitu vikija, na tukaweka mipango madhubuti ambayo inaweza ikatusaidia kufanya vile.
Rwendela anaeleza kuwa ongezeko la matumizi ya mbolea na teknolojia zingine za kisasa katika kilimo yameongeza tija, hivyo kuendelea kumwekea mkulima mazingira wezeshi ya kufanya kilimo itaboresha maradufu zaidi tija yake.
Ardhi inayolimwa haijaongezeka sana kama inavyoongezeka idadi ya watu. Miaka 20 iliyopita manake ni kwamba tulikuwa milioni 32. Sasa hivi tunaongelea milioni zaidi ya 60. Kwa hiyo idadi ya watu imeongezeka mara mbili, lakini upatikanaji wa chakula umeongezeka. Sasa hivi tunaongelea 120% ya kitu tunachopata. Kwa hiyo kuna kitu pale kinalisha nchi. Kitu kinacholisha nchi pale ni nini? Teknolojia. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka kwa tija, sio kwa kiasi cha ardhi inayolimwa.
Na wazalishaji wa ndani wameitaka serikali watazame kwa kutoa ahueni kwao ili waweze kuzalisha zaidi, lakini kulinda viwanda vya ndani.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo hapa ni kwamba mzalishaji wa ndani lazima aangaliwe kwa jicho la kipekee. Maanake huku kwetu mzalishaji wa ndani huwezi kumlinganisha na yule anayeagiza mbolea ambaye ni trader. Yeye anaagiza tu, lakini yule ana ahueni, halipi kodi za kuingiza, halipi vati, lakini mimi huku ninalipa kodi zote hizi, bado nina mzigo mkubwa. Kwa hiyo hizi zingekuwa zimefanywa na usawa, wazalishaji wa ndani wangepata fursa kubwa na bei za mbolea bado zingeshuka zaidi.
Wakati makubaliano ya mataifa ya Africa huko Malabo kuhusu mabadiliko ya kilimo yakielekeza kwamba matumizi ya mbolea yawe kilo 50 kwa eka moja, hadi sasa Tanzania matumizi ya mbolea yanaeleza kuwa ni kilo 19 tu kwa heka, na hivyo kuonesha kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuwezesha upatikanaji wa mbolea kwa urahisi kwa wakulima. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kutoka Tanzania. Habari kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari leo katika matangazo yetu, tunafuatilia kwa karibu kuhusu siasa za Kenya, ambapo hivi leo mahakama ya juu imeamuru Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuruhusu masanduku ya kupiga kura kutoka vituo 15 ili yafunguliwe, kukaguliwa, kuchunguzwa na kuhesabiwa upya. Kwa mujibu wa maagizo ya mahakama, zoezi hilo linafaa likamilike kufikia Alhamisi. Maagizo ya mahakama yamejiri wakati ambapo kesi dhidi ya ushindi wa Rais Mteule William Ruto inaanza rasmi katika mahakama ya juu. Haya ni matangazo yanapatikana moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, ambako kule pia utapata habari zaidi na yale yanayoendelea ulimwenguni kote. Usisahau pia tuko live kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Hii ni Duniani Leo na tutarejea baada ya sekunde chache. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ikiwa imesalia miezi 4 ili muda uliotolewa na serikali ya Africa Kusini kwa raia wa Zimbabwe ambao vibali vyao vya kuishi nchini humo vimeshaisha ili wao wameomba vibali vingine. Idadi kubwa wa Zimbabwe hawajapata vibali vipya vitakavyowezesha kuendelea kuishi Africa Kusini baada ya muda waliopewa kumalizika. Baadhi ya raia wa Zimbabwe wamesema kwamba wengi hawana sifa ambazo maombi ya kibali ambapo muomba kibali mwenye uraia wa Zimbabwe anatakiwa kuwa nazo. Ndio maana wengi hadi sasa hawajapata vibali hivyo. Kutoka Pretoria, Bryson Bichwa ametuandalia taarifa hii, hebu tuitazame.
Hali ya wasiwasi inaendelea kutanda miongoni mwa Wazimbabwe wengi kutokana na kutakiwa kuondoka hapa nchini ifikapo mwezi Disemba mwaka huu baada ya kumalizika muda wa vibali vyao vya awali. Bi Cecilia Utimba, mama wa watoto watatu ambaye ameishi Africa Kusini kwa takriban miaka 16, ameniambia wengi hawajatuma maombi ya kupatiwa hivyo vibali kutokana na kukosa sifa ambazo serikali inataka muombaji awe nazo, na amejawa na maswali chungu nzima akifikiria hatima ya wanaye waliozaliwa na kukulia hapa Africa Kusini.
Because they were born here, they are schooling here.
Watoto walizaliwa hapa na wanasoma hapa. Wanajua Africa Kusini ndiyo nyumbani. Ni mimi pekee na mume wangu tunaijua Zimbabwe kwa sababu ndipo tulipozaliwa na tulipotoka. Wao ni raia wa Africa Kusini. Sasa inasikitisha sana kukosa vibali, na hii ina maana kwamba kukaa kwetu hapa si halali, na ndiyo maana naiomba serikali ya Africa Kusini ikubali nasi tupate vibali.
Renew our permits, that's all.
Makaza Sizla, mhamiaji mwingine kutoka Zimbabwe, ameniambia tangu awasili nchini humo miaka 20 iliyopita alikuwa anaishi kwa kibali maalum wanachopewa waomba hifadhi, lakini serikali ya Africa Kusini imesita kutoa vibali hivyo kwa Wazimbabwe na sasa anaishi kwa kujificha kukwepa kurudishwa nyumbani Zimbabwe.
Most people who are here, they are living.
Wengi wanaishi kinyume na sheria kwa sababu hawana vibali. Hata mimi niliwahi kuishi kwa kutumia kibali cha waomba hifadhi. Walipositisha kutoa hicho kibali, nimebaki naishi kwa kujificha. Polisi wakikukamata tu inabidi ufanye mpango.
Hiding. It's hide and seek with the police.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Africa Kusini, kati ya Wazimbabwe 178,000 wanaolengwa na amri ya kuondoka nchini humo ifikapo mwezi Disemba, kufikia sasa ni asilimia 4 pekee, yaani watu 6,000 walioweza kutuma maombi wakiomba vibali vyao viongezwe muda. Raia wa Zimbabwe wanaoishi Africa Kusini, baadhi wanafanya kazi ndogo ndogo za kujiajiri na wengine wameajiriwa katika makampuni mbalimbali ikiwemo hata serikalini, hali ambayo baadhi yao wanasema inaleta chuki dhidi ya wazawa wachache ambao wanaamini wageni wanachukua ajira zao. Jumuiya ya Wazimbabwe waishio Africa Kusini imeripoti kwamba tayari raia wa Zimbabwe wameanza kufutwa kazi katika makampuni mbalimbali na kuna operesheni kabambe ambayo inaendeshwa dhidi yao katika maeneo wanapofanya kazi.
At the moment, I cannot say we are working freely on daily basis.
Kwa sasa siwezi kusema tunafanya kazi kwa uhuru, kwani kila siku tunajikuta katika hali ambayo polisi na uhamiaji wanaingia katika maeneo yetu ya kazi wakiuliza vibali. Imefikia hatua hata waajiri wanaogopa kuendelea kutuajiri.
And even the employers, they are even scared to continue employing us.
Wananchi wengi kutoka Zimbabwe wamekuwa wakifurika kwa wingi nchini Africa Kusini kutokana na hali ya maisha nchini mwao kuwa ngumu zaidi baada ya mgogoro wa kisiasa kushindwa kupata ufumbuzi wa kudumu sanjari na kudorora kwa uchumi katika taifa hilo la SADC ambalo pesa yake imeporomoka kwa kiasi kikubwa. Huku sekeseke hili likizidi kuchukua sura mpya, waziri wa mambo ya nje wa Zimbabwe ndugu Frederick Musiiwa alipotembelea Africa Kusini wiki mbili zilizopita, Alisema Zimbabwe iko tayari kuwapokea raia wake ambao wanaishi Africa Kusini na ambao pia vibali vyao vya kuishi hapa nchini vimeisha muda wake. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria, Africa Kusini.
Umoja wa Mataifa umesema juhudi za kusambaza misaada ya kibinadamu katika eneo la Tigray lenye hali tete kaskazini mwa Ethiopia zimeahirishwa baada ya kutokea mapigano mapya wiki iliyopita. Ghasia hizo mpya awali zilikuwa zaidi katika mji wa Amhara zimezidi kuwa mbaya na wito wa kusitisha mapigano umetolewa. Umoja wa Mataifa umesema usambazaji wa msaada kwa njia ya barabara kuingia Tigray haujafanyika tangu katikati mwa wiki iliyopita. Ndege zinazosafirisha wafanyakazi wa misaada pia zimeahirishwa na pesa za uendeshaji hazijapelekwa. Hata hivyo, msaada ambao ulipelekwa awali tayari umesambazwa. Kundi la wataalamu wa utetezi wa haki za binadamu ulioundwa na UN kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa madai ya unyanyasaji nchini Ethiopia limesema limekasirishwa na mapigano mapya. Kundi hilo limeongeza sauti yake kwa makundi mengine ya kimataifa ya kutaka ghasia kukomeshwa. Na kiongozi wa kidini wa Iraq mwenye ushawishi mkubwa amewataka wafuasi wake kujiondoa Jumanne kutoka robo ya eneo la serikali kwenye mji mkuu ambapo wamefyatuliana risasi na vikosi vya usalama katika hali mbaya ya mgogoro wa kisiasa unaokumba taifa hilo kwa muda wa miezi kadhaa. Katika hotuba iliyorushwa kwenye televisheni, Muqtada Ali Sadri aliwapa wafuasi wake saa moja kuondoka hapo, na dakika chache baadaye wengine walionekana wakiacha maeneo yao katika picha zilizoonyeshwa kwenye televisheni. Al-Sadri alisema kwamba kama wafuasi wake hawataondoka ndani ya saa moja atajitenga nao. Ghasia zilizuka Jumatatu wakati Al-Sadri alipotangaza kuwa atajiuzuru katika siasa na wafuasi wake walivamia eneo la Green Zone ambalo awali lilikuwa ngome ya jeshi la Marekani ambayo sasa ni ofisi za serikali ya Iraq na balozi za kigeni. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kenneth Bwire anatusomea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Serikali ya jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria imezindua mpango wa kuandikisha shule maelfu ya wanafunzi ambao walikuwa wameacha shule kutokana na mashambulizi ya kundi la wapiganaji la Boko Haram. Gavana wa jimbo hilo Babagana Zulum amezindua juhudi hiyo katika mji wa Monguno ambapo waathirika wa mashambulizi hayo wamekuwa wakiishi katika kambi baada ya kukimbia makwao. Maafisa wamesema kwamba wengi watakaonufaika na mpango huo ni watoto yatima kutokana na mapigano hayo. Mpango huo unalenga kuwasajili zaidi ya watoto 20,000 katika jimbo la Borno. Mapigano yalianza mwaka 2009 na yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kusababisha mamilioni kukoseshwa makazi. Gavana wa Mississippi Ted Reeves ametangaza hali ya dharura kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha matatizo makubwa katika mojawapo ya mtambo mkubwa wa kusafisha maji na kusababisha maji kutiririka kwa polepole sana kuelekea sehemu kadhaa za mji huo. Hali hiyo imepelekea usumbufu kwa watu kutumia maji majumbani mwao, hasa kuoga na kutumia vyoo. Reeves amesema kwamba idara ya dharura ya Mississippi itaanza kusambaza maji ya kunywa na matumizi ya kawaida kwa watu kwenye mji huo wenye wakazi zaidi ya 150,000. Karibu watu nusu milioni wanaishi katika kambi nchini Pakistan kufuatia mafuriko makubwa ambayo yameikumba nchi hiyo tangu katikati mwa mwezi Juni. Waziri wa mazingira wa Pakistan ameonya kwamba nchi hiyo ipo katika hatari kubwa ya kukumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha nchini humo na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1130. Mvua imeacha kunyesha siku mbili zilizopita na maji ya mafuriko yameanza kupungua katika baadhi ya sehemu. Nyumba kadhaa zimesombwa na mafuriko huku usafiri ukiwa umetatizika kwa kiwango kikubwa. Mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga imesema kwamba zaidi ya watu 1636 wamejeruhiwa na nyumba milioni 1 kuharibiwa kutokana na mafuriko. Watu 498,000 wanaishi kambini. Mamia ya waandamanaji waliingia mitaani katika mji mkuu wa Port-au-Prince nchini Haiti wakimtaka Waziri Mkuu Ariel Henry ajiuzulu. Maandamano hayo ni ya pili kufanyika mwezi huu. Maelfu ya watu waliandamana katika miji kadhaa ya Haiti kumtaka Ariel Henry ajiuzulu.
Walichoma matairi ya magari na kufunga barabara huku wakikabiliwa na polisi waliotumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Waandamanaji wanamlaumu waziri mkuu kwa gharama ya juu ya maisha na kuongezeka kwa uhalifu nchini humo. Makundi ya uhalifu yameongezeka nchini Haiti tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise.
Naam, na leo katika makala ya afya tunaangazia mlipuko wa monkeypox huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulivyoathiri majimbo kadhaa. Kwa mujibu wa programu ya taifa ya udhibiti wa monkeypox, katika wiki ya 28 kumekuwepo na zaidi ya kesi 2268 ambazo zimerekodiwa, vifo karibu 100. Miongoni mwa majimbo yaliyoathiriwa ni Sankara na Manyema. Je, hali ikoje kwa ugonjwa huu na swala la chanjo? Hadija Riami anasoma ripoti ya Alex Kathy Katai mjini Kinshasa.
Dr. Placide Mbala ni mtaalamu wa magonjwa ya milipuko katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti mjini Kinshasa. Yeye ni sehemu ya timu inayofanyia kazi kupambana na mlipuko wa monkeypox. Hapa anaelezea historia ya virusi hivi.
La variole de singe, le virus en soi a été
Hivi virusi kwanza viligunduliwa mwaka 1958 nchini Denmark na kesi ya kwanza kwa binadamu ilitambuliwa nchini DRC mwaka 1970. Na tangu wakati huo kumekuwa na milipuko mbalimbali ya monkeypox, iwe nchini DRC au katika nchi nyingine kama Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Africa ya Kati, Liberia, Nigeria na nchi nyingine huko Africa ya Kati na Magharibi.
de la variole du singe, que ce soit chez nous en RDC, que ce soit aussi dans d'autres pays comme la République.
Tangu kuonekana nchini DRC, monkeypox imekuwa ni tatizo. Ugonjwa uko zaidi katika maeneo ya misituni na katika eneo jirani la bonde la Kongo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, monkeypox inaambukiza kupitia mawasiliano karibu na mtu au mnyama mwenye virusi hivyo. Mtu aliyeathiriwa anaweza kuugua ndani ya kipindi cha wiki 2 mpaka 4 baada ya kuambukizwa.
Et après, vous avez vraiment un signe qui est très caractéristique, c'est
Baadaye kwa kweli unakuwa na dalili ambazo ni kuvimba kwenye mwili kama vipele vikubwa, na mara nyingine vinatunga usaha kwenye kizazi, na kwenye ngozi ni kupata malengelenge ambayo awali huonekana kama majipu, lakini kadri muda unavyokwenda yanakuwa ni magamba.
qui sont le plus touchés et qui peuvent
Programu ya afya ya kitaifa ya kudhibiti monkeypox inasema chanjo hivi sasa inafanyiwa majaribio nchini DRC.
Il y a un vaccin en phase d'expérimentation ici chez nous.
Kuna chanjo ambayo inafanyiwa majaribio. Chanjo hii ni Imvamune ambayo tayari imepatiwa leseni nchini Marekani na kuidhinishwa na kamati ya ushauri kuhusu mchakato wa chanjo. Inafanyiwa majaribio hapa nchini DRC na wataalamu, na maelezo ya mwisho yatatolewa kuhusiana na hatua za kuzuia.
Prises par rapport à ces vaccins seront annoncées et divulguées.
Mpaka chanjo itakapoidhinishwa na WHO, uzuiaji utafanyika kupitia ujumbe kuhusu kufahamu maeneo ambayo yana ugonjwa huu. Inashauriwa si vyema kuwa na mawasiliano ya karibu na wanyama ambao wanadhaniwa kuwa wana virusi vya monkeypox kama vile nyani, panya na wanyama wengine. Tangu kuzuka kwa monkeypox katika majimbo 10 nchini DRC, kumekuwepo na zaidi ya kesi 2268 na vifo karibu 100 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe, tuonane tena kesho panapo majaliwa.